Turejee hapa kaunti namba 47 ambapo serikali ya kaunti ya Nairobi inanuia kuzika maiti zote ambazo hazijatambuliwa katika makaburi ya Langata. Maiti 240 ambazo sasa mahakama imeipa kaunti ya Nairobi idhini ya kuzizika zinafanyiwa upasuaji na idara ya DCI kuchukua sampuli za DNA na kuzihifadhi.
Katika amri ya mahakama iliyotolewa tarehe 15 Mei mwaka 2025 na hakimu mkuu Daniel Ole Kiua, mahakama iliidhinisha kuzikwa kwa miili 240 ambayo imehifadhiwa katika makafani ya Mbagathi, Mama Lucy na City. Miongoni mwayo ni miili 126 iliyoidhinishwa kuzikwa kutoka makafani ya City hapa Nairobi. Miili hiyo iliyokusanywa kati ya tarehe 19 Januari hadi tarehe 28 Oktoba mwaka 2024 imesalia bila kutambuliwa.
We identify the exact cause of death. We remove all the tests that we need, more so for DNA identification.
Okay.
Then we dispose them off. We bury them. Let me say we bury them, not dispose.
Makafani ya City ina uwezo wa kuhifadhi miili 184, lakini kwa sasa imebeba zaidi ya miili 500. Kila mwili unaoandaliwa kwa mazishi utawekwa alama ya chuma isiyooza.
All these bodies are tagged.
Oh, yes.
Some have names, but still remain unclaimed. Some don't have names. So what we do, we have body X, tag number 4060. Then we retain the tag. We take the DNA for body X number 4060. So that goes the record as tag. This DNA belongs to this body. When we are burying, we bury in rows. There is a way it is done internationally.
Yes.
There is a layer we put, and then we put bodies. In a way you can know this body is in row 3, number 5. Yes, and we now put these bodies in individual body bags.
Okay.
So it's very easy. Even if it is 10 years, 20 years, you can still get that body.
Hadi sasa upasuaji umekamilishwa kwa miili zaidi ya 20 kati ya miili 126 iliyopangwa. Uchunguzi uliosalia utaendelea hapo kesho. Mamlaka ya kaunti ya Nairobi inahimiza familia kujitokeza kutambua wapendwa wao waliopotea kabla ya miili hiyo kuzikwa. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tuelekee kaunti nambari 3 sasa ambapo viongozi wa kidini huko